Wadau wa elimu katika Halmashauri ya Manispaa ya Shinyanga wameombwa kushirikiana na serikali kutatua changamoto zilizopo katika shule za msingi katika manispaa hiyo ikiwemo uhaba wa vyumba vya madarasa, madawati na matundu ya vyoo. Ombi hilo limetolewa na Kaimu Mkurugenzi wa Manispaa ya Shinyanga John Tesha kufuatia mchango wa kampuni ya Canon General Supplies Limited ya mjini Shinyanga ambayo imejenga chumba kimoja cha darasa katika shule ya msingi Bugayambelele kata ya Kizumbi.
Naomba nieleze wazi kwamba swala la uchangiaji wa miundombinu kwa ajili ya ufundishaji katika maeneo yetu ya manispaa ni swala ambalo kila mwanajamii anahusika kulifanyia kazi. Kwa hiyo ni vyema wadau mbalimbali wakatoa michango mbalimbali kama tulivyoshirikiana kwenye ujenzi wa madarasa. Kuna michango mingine ambayo inatuhusu ikiwemo uwepo wa madawati ili wanafunzi wetu waweze kukaa vizuri na kujifunza vizuri. Kwa hiyo nitoe wito kwa wadau wetu mbalimbali tushirikiane ipasavyo, kwa kuwa shule zile ni za jamii, shule zile ni za kwetu, sio za serikali peke yake. Serikali ina mchango wake, lakini wadau nao vile vile waweze kuchangia.
Tesha ameipongeza kampuni hiyo ya Canon General Supplies kwa mchango iliyoutoa katika shule hiyo ya msingi, huku akiikaribisha tena ili iweze kusaidia kupunguza changamoto ya uhaba madawati iliyopo kwa hivi sasa, ambapo pia diwani wa kata ya Kizumbi naye anatoa neno.
Kwa hiyo nawakaribisha wananchi wote, wanajamii wote, na uzuri mimi ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, kwa hiyo hamasa hii ya kuhamasisha watu kujichangia miradi mbalimbali ya maendeleo iko chini ya idara yangu. Nimkaribisha sana na nampongeza kwa sababu kazi aliyofanya ni kazi kubwa. Alifanya kazi ya darasa, lakini vile vile bado darasa likikamilika bila madawati haipendezi. Kwa hiyo nampongeza na naomba aje tushirikiane, atuletee madawati wanafunzi wetu waweze kukaa vizuri.
Na nishukuru sana kwa mwekezaji wa kwetu wa ndani mwenye kiwanda cha Shujaa. Alitupatia, alijenga boma yeye mwenyewe. Ilikuwa amalize chumba cha darasa, lakini bahati mbaya akapata matatizo kidogo na mambo ya mifumo ya serikali ya kodi. Kwa hiyo chumba hicho kikasimama kikiwa kwenye renta. Basi serikali imeleta milioni 12,500,000, tumekimalizia, lakini tatizo kubwa bado lipo kwenye madawati. Watoto wanakaa chini. Tuna uhitaji wa madawati zaidi ya 60. Kwa hiyo mimi nitoe tu wito kwa wadau waendelee kutusaidia sana, lakini hasa pia mdau wetu ambaye ni Shujaa, basi atuone kwa namna ya pekee kwenye swala hili la madawati. Tunamshukuru, amekuwa akituchangia mambo mbalimbali, lakini tunaomba basi hata kwenye hii madawati 60 basi tuweze angalau akaona kiasi gani anaweza akatusapoti ili tumalize tatizo la watoto wetu kuendelea kukaa chini.
Mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Bugayambelele Gaspar Ntegwa pamoja na wajumbe wa kamati ya shule hiyo pia wamempongeza mkurugenzi wa kampuni ya Canon kwa msaada aliyoutoa, ambapo wanasema.
Kwa majina naitwa Gaspar Mayunga Ntegwa, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Bugayambelele. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa sababu wanaona uhitaji wa watoto wanafunzi. Kwa maana hiyo tunawashukuru na tunawapongeza pia kwa maana wanasaidia, na tunashukuru kwa sababu wametusaidia mpaka kufikia hapo tulipo, na wengine pia waweze kufanya kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kuweza kusaidia uhitaji kama madarasa, madawati na kadhalika kulingana na uhitaji wa wananchi na wazazi kwa ujumla. Mimi wito wangu ni kwamba kwa sababu bado tuna uhitaji wa vyumba vya madarasa, kwa hiyo ombi langu kwao waje waweze kuendeleza pale ambapo walipokuwa wameishia, basi ile pesa inaweza ikaanzisha tena kufikia pale itakapoishia. Baada ya hapo basi kama pengine wanaweza wakaendelea mpaka kumaliza, tutashukuru.
Kwa jina naitwa Mwalimu Renifrida Mbata, ni mwalimu mkuu katika shule hii, shule ya msingi Bugayambelele. Tunawashukuru kiwanda cha Shujaa kwa sababu mwaka juzi walikuja kuifadhili shule yetu kujenga. Lengo lao ilikuwa ni kujenga darasa moja, lakini wakati wanaendelea na ujenzi, walipofikia kwenye lenta walipata changamoto, wakawa wameishia kwenye lenta. Baada ya kuwa wameishia kwenye lenta, tulipata fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 12,500,000 Kwa ajili ya kumalizia chumba kimoja cha darasa kama kinavyoonekana hapo nyuma. Kwa kuwa serikali kuu ilitoa fedha kwa ajili ya kumalizia jengo ambalo walikuwa wameshalianza na limeisha, limekamilika, lakini bado tuna uhitaji wa madarasa. Bado tuna upungufu wa madarasa 9, bado tuna upungufu wa madawati 60. Basi tulikuwa tunawaomba waje watuanzishie maboma mengine kwa ajili ya madarasa pamoja na madawati. Tuna uhaba wa madawati 60.
Kwa jina naitwa Meekness Mngumi, ni mjumbe wa kamati ya shule ya msingi Bugayambelele, lakini pia ni mwalimu. Kwa kweli Shujaa wametusaidia sana katika upatikanaji wa vyumba vya madarasa, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto kubwa ya upungufu, lakini wametusaidia na waliweza kutujengea boma, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale walishindwa kukamilisha kwa wakati. Kwa hiyo serikali ikaingilia kati na kuweza kutukamilishia. Lakini pamoja na kukamilika kwa hicho chumba kimoja cha darasa, bado tuna uhaba. Tunaomba kama kwa sababu walidhamiria kutusaidia, basi tunaomba waendelee kutupa msaada wao ili uhaba huu uweze kuisha.
Kwa upande wake, msemaji wa kampuni ya Canon Jumanne Chaula anazungumzia malengo ya utoaji wa michango ya kijamii kwa wakazi wa manispaa ya Shinyanga kwamba ni wajibu wao kwa vile faida wanayoipata inatokana na wakazi wa Shinyanga.
Kwa majina naitwa Jumanne Simoni Chaula, msemaji wa kampuni ya Canon General Supply inayotengeneza vinywaji vya aina ya pombe kali, aina ya Shujaa Portable Spirit na Zimwa. Mchango wetu kwamba ni katika maeneo husika yanayotuzunguka. Kwa kweli kwa kiwanda chetu cha Canon kikubwa tunarudisha fadhila kwa wananchi, na ndio maana tumeanza na darasa la Bugayambelele. Tukitoka hapo tutakuja maeneo ya jirani ikiwepo Neregani, kata yote ya Kizumbi kwa ajili ya kuboresha miundombinu pamoja na elimu pia. Kwa tuko bega kwa bega na serikali kusaidia michango ya kijamii.
Kuhusiana na suala la jamii kujikinga na ugonjwa hatari wa COVID-19 na kuhusu maonesho ya kibiashara na teknolojia ya madini ambayo imefungwa hivi karibuni mkoani Shinyanga, Chaula anaeleza.
Pia kuhusu hili swala labda swala la corona, kwa kweli na sisi tumelipokea kwa mikono miwili, na kama kampuni tumekaa, kuna kitu tutakifanya hivi karibuni, na tutawaambia nini cha kufanya ili kuunga mkono serikali kutokana na hili janga la corona. Kwa kweli tulishiriki vizuri, maonyesho yalikuwa ni mazuri, japokuwa ona shamra shamra kama za mwaka jana. Mwaka jana pia tulishiriki, lakini ilikuwa ni changamoto zilikuwa ni nzuri zaidi, watu walikuwa ni wengi, tofauti kidogo na mwaka huu. Labda sijajua ni kwa sababu gani, ila ninachohofia mimi ni kwamba labda watu hawakupewa muda mrefu wa kuwatangazia kuhusiana na haya maonyesho, lakini tulishiriki, yalikwenda vizuri japokuwa kwa kusuasua kidogo. Yaani kuboreshwa ni kwamba labda wananchi waendelee kukumbushwa, wakumbushwe wapewe muda mwingi kwa ajili ya kukumbushia, kutokana na ile eneo liko nje kidogo ya mji. Sasa watu wakitangaziwa kwa muda kidogo mrefu itaonekana nini kinafanyika pale. Otherwise labda manispaa wajaribu kuangalia, ikiwezekana waweke majengo ya kudumu pale.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.